Karibu sana ndugu wadau, karibu sana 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 wadau. Nilikuwa narusha vipindi vya lugha ya Kifaransa. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Kuna linki mbalimbali za YouTube, mnaweza mkanifuatilia katika YouTube channel, mkasubscribe, mkashare. Iko hapa. Nimerusha kwenye page nikaona wadau ambao ni followers, followers wangu nimeona ni wachache katika page au hawajajua kama narushia hapo, basi bonyeza maneno hapo halafu usubscribe channel yetu. Channel yetu ina vitu vingi vya kuvutia kabisa. Ni channel inaitwa Libe TZ Learning Desk. Libe TZ Learning Desk ni channel ambayo ina vitu vingi: maisha, ujasiriamali, kujitambua, dini, falsafa, saikolojia na mambo mbalimbali. Aha. Richard Juventus, okay. Z Learning Desk. Kwa hiyo kote napatikana kwenye peji yangu ya Facebook na zile peji nyingine. Learning Desk. Aha. Nijifunze lugha ya Kifaransa. Jifunze lugha ya Kifaransa. Lugha ya Kifaransa. Nimesharusha kipindi kimoja, video ya kwanza imesharushwa huko. Kwa hiyo subscribe, subscribe, share, comment. Subscribe, subscribe, share, comment. Kuna linki nimekupatia hapo, utabonyeza, utagonga na moja kwa moja utakuwa unafuatilia vipindi vyangu mubashara mubashara kabisa. Karibu sana ndugu mdau, hiki ni kipindi cha nne ambacho kinahusiana na lugha ya Kifaransa. Nimeshamaliza kipindi kimoja, nimesharusha kipindi kimoja tayari. Sasa hiki ni kipindi cha pili. Ngoja tuweke mitambo kidogo, sauti iweze kuwa mubashara, sauti iweze kuwa nzuri. Aha.
Basi tulikuwa tunaendelea na somo la lugha ya Kifaransa. Mazungumzo ya kawaida ya kawaida kabisa ambayo kila mmoja anapaswa kuyafahamu. Nitajaribu kurudia kwa haraka haraka. Kuna neno bonjour, bonjour maana yake ni good morning. Bonjour, good morning. Bonjour, good morning au habari za asubuhi. Bonjour yani ni good morning, habari za asubuhi. Kwa sababu kuna video moja ambayo nimesisitiza, nimefundisha, kwa hiyo inaenda haraka haraka. Ukitaka kuelewa zaidi, ingia kwenye YouTube utajifunza taratibu mambo mengi. Tukaona habari za mchana ni bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, habari za mchana. Tukaona habari za jioni ni bonsoir, bonsoir, bonsoir. Tukaona habari za usiku au usiku mwema, unazungumza kwamba bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, hiyo ni good night, ambapo kwa Kitaliano ni buonanotte, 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 ambapo Kijerumani pia tunasema gute Nacht, gute Nacht. Aha, subscribe. Ukienda kwenye YouTube yangu channel, bonyeza kile kitufe ambacho kinaelezea channel yangu ya Libe TZ Learning Desk. Tunaongea lugha 9 za kimataifa, lugha 9 za kimataifa. Tunajifunza, tunaandika, tunasoma, tunazungumza. Kwa hiyo ni project ambayo nimeandaa zaidi ya miaka ambayo itadumu zaidi ya miaka 10. Mungu akitujalia, akitufikisha, nitakuwa nimemaliza project hiyo ya lugha zote hizo 9. Hivyo basi, ukitaka kusema hi unasema salut, salut, yani inaandikwa saruti lakini unasema salut, salut, salut. Aha. Lakini pia unazungumzia pia neno yes, yani ndio. Neno ndio kwa Kifaransa ni oui, oui, oui. Neno hapana ni no, no. Haraka haraka. Ukitaka kusema kwa lugha ya Kifaransa samahani, unasema s'il vous plaît, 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 yani samahani, please, samahani, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ukitaka kusema asante, asante kwa lugha ya Kifaransa unasema merci, merci, na unaweza ukasema merci beaucoup, merci beaucoup, yani asante sana, unasisitiza merci beaucoup. Merci yani asante sana. Merci, turudie merci, merci. Tukaona maneno mengine mengine. Basi tunaendelea na kipindi hiki cha 4 cha Jifunze Lugha ya Kifaransa na mimi Father Simon Liberio Bahanza Bavugubusa. Kuna neno excuse me, excuse me, excuse me. Neno excuse me unasema excusez-moi, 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 maana yake samahani. Excusez-moi, excusez-moi. Lakini kuna unaweza kutumia pardon, pardon yani kama kurudia, pardon linatumika vile vile. Unasema pardon, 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 yani pardon maana yake rudia, rudia, rudia. Na kuna neno jingine la kila siku ambalo unapaswa kulifahamu wewe mzungumzaji wa lugha ya Kifaransa. Ukitaka kusema bye bye, bye bye, bye bye, unasema au revoir, au revoir. Tulisema kwamba r inakuwa ha, ha, ha. Ndio maana bonjour huwezi kusema bonjour. Kule mwisho kuna r. Bonjour, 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 bonjour. Ile r inakuwa ha, ha, ha. Kwa hiyo kwenye lugha ya Kifaransa hakuna r. Bonjour, bonjour. Katika lugha ya Kifaransa hakuna ala, hakuna r. Kwa hiyo ukitaka kusema goodbye unasema au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, maana yake bye bye. So unaweza ukala au unaenda ku anyhow. Yeah, endelea na kipindi. Unaweza kupiga msosi tu kaendesha hapa. Nitakuwa na saa moja hapa. Yeah. Kwa hiyo ukitaka kusema bye bye unasema au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Ile r inakuwa hash, ndio maana r ha, ha, ha. Bonjour, ile r ya mwisho inakuwa ha, ha, ha. Kwa hiyo ukitaka kusema au revoir, yani bye bye, kwa Kifaransa bye bye ni au revoir. See you tomorrow, yani tutaonana kesho, unasema à demain, à demain. Demain ni kesho, matin ni asubuhi. Tunasahihisha wakati fulani kwenye video moja tulisema matin ni kesho. À demain yani tutaonana kesho. Matin maana yake asubuhi. Kwa hiyo tukisema à demain matin, à demain matin, yani tutaonana kesho asubuhi. Matin ni asubuhi, morning. Kwa hiyo Wakati fulani pia mtu anaweza kazungumza neno fulani ukahisi kama amekukosea. Unapaswa kusema ce ne fait rien, ce ne fait rien, ce ne fait rien, ce ne fait rien, yani never mind. Kwa Kiarabu tunasema maafi mushkila, maafi mushkila. Hiki ni Kiarabu kinapatikana Palestina, wanazungumza hivyo. Wa Sudani hivyo hivyo, maafi mushkila, maafi mushkila, kama hakuna shida. Au unaweza kusema ana asifu, ana asifu. Hiyo ni lugha ya Kiarabu, ana asifu. Tunaona utajiri wa lugha. Unaweza pia katika lugha ya Kifaransa au lugha zetu tumezoea kupongezana. Mtu anapofanya kitu kizuri unampongeza. Kwa hiyo congratulations unasema felicitation, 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 ambapo kwa Kihispania unasema felicidade, felicidade, felicidade. Hapo ndio tunapata kina Feliciani, felicidade, felicidade, akina Felista, Feliciani wote wanaingia humo, ni conjugation felicitation kwa Kifaransa, felicitation. Na kitu kingine cha msingi cha kukumbuka ni kwamba katika lugha ya Kifaransa hupaswi kutamka consonant ya mwisho, ile neno consonant, ile consonant ya mwisho haitamkwi. Haitamkwi. Ndio maana unasikia felicitation. Ingekuwa ni Kiingereza tungesema felicitazioni, au Kispanish wakati fulani, au Kiitaliano felicitazione. Felicitazione. Unaona hiyo inatamkwa, lakini kwa Kifaransa kuna s mwisho, felicitation, yani kongore, hongera nyingi, felicitation. Katika lugha ya Kifaransa utakutana na maneno mengine ambayo ni ya msingi na ya muhimu. Kwa mfano safari njema. Mara zote tunatakiana safari njema. Tunasemaje? Kadogosa dani, oh, huyu padre yuko Italia. Benvenuto, oh, benvenuto. Nisije nikakwambia karibu mama. Benvenuto. Karibu sana, bienvenue Kadogosa. C'était moi, classe de français langue. Je connais parler français langue cosy cosy, petit. Je suis Abbé Simon, le prêtre de Kigoma diocèse à Tanzanie. Je connais parler na kuelewa sikumeti wangu. Karibu sana Benvenuto. Asante, asante sana. Nimeogopa nisikwambie Benvenuti, nikakuita mama, kumbe ni baba. Kadogosa, we Msukuma mtani wangu wa jadi. Okay. So c'était moi, troisième classe de français langue. Je connais parler français langue petit à petit. Ah, je connais Benvuta ni mama. Okay. Asante, grazie mille. Grazie mille. Asante sana. Grazie, grazie. Molto bene, molto bene, molto bene Kadogosa. Sijawekeza Kitaliano, niko napambana kwanza mavijerumani, mavifaransa. Benvenuta. Oh mama. Okay. Grazie mille, yani mamilioni ya asante. Hizi lugha bwana tamu sana. Grazie mille ni Kitaliano, grazie mille maana yake mamilioni ya asante, ambapo Kihispania tunasema gracias, gracias, gracias por apreciones, asante. Basi tunaendelea na somo la Kifaransa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Father Kadogosa. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ukitaka kumtakia mtu safari njema katika Kifaransa unasema bon voyage, bon voyage, bon voyage, bon voyage, yani happy journey, safari njema. Kwa Kiswahili in Swahili Nous, je parlais safari njema, safari njema. So bon voyage significa Swahili language de Tanzanie, safari njema, safari njema. Katika lugha ya Kifaransa pia kuna maneno kama nakutakia chakula chema au nakutakia mlo mwema. Tunasema bon appetit, na Wataliano mnasema bon appetit, bon appetito, bon appetiti. Bon appetito. Kadogosa, saidia hapa. Kwa hiyo kwa Kifaransa tunasema bon appetit, bon appetit, bon appetito, bon appetit, bon appetit kwa Kifaransa, yani mlo mwema, bon appetit, bon appetit. Na ukiangalia neno petit, oh, Salvatore Nyato, bienvenue. Okay. Aha. Sasa Muha wa Kigoma wataelewa tu, sio kwamba unafaidi sana na kuelewa sana Liberio Padre. Oh, Nyato, bienvenue, bienvenue, c'était moi bon appetito. Ok, bon appetito. Ok, Salvatore, professeur, bienvenue, karibu sana. C'était moi classe de français langue, hili ni darasa la Kifaransa. Karibu sana. Je suis en ambiance na nafurahi sana. Karibu sana. Leo hatutachanganya Viarabu kwa sababu wakati fulani tuna somo la Kiarabu. Kwa hiyo kila siku itakuwa ina somo lake. Leo sitachanganya Kiarabu, lakini tukiwa na lazima tunazungumza maneno mawili kidogo. Bon appetito, okay, kwa Kitaliano bon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Okay, asante sana Salvatore Nyato, unasema hongera sana baba padre. Oh, asante sana. Kwa hiyo Veronica Ruyebo pia. Tunajifunza lugha 9 kwenye YouTube yangu channel. Naomba muone kwenye comment hapo kuna linki nimeweka. Kwa hiyo kwenye linki hiyo subscribe, bonyeza, utakuta na video ambayo iko YouTube tayari, imeandikwa Kiswahili et Francais, yani Swahili na Kifaransa. Kumbe moja kwa moja subscribe. Sasa tunafurahi kuona unatuwakilisha Wanasegerea, safi sana na kuelewa. Okay, merci beaucoup. Grazie, grazie mille, grazie mille Padre Kadogosa. Okay. Kwa hiyo tumesema unapomtakia mtu mlo mwema unamwambia bon appetit, bon appetit. Na lugha ya Kifaransa ile last consonant is not pronounced. So Wataliano bon appetito, bon appetito, bon appetito. Wafaransa bon appetit, bon appetit, bon appetit. Wakikwambia mlo mwema, bon appetit, unasema merci au et vous, et vous, et vous maana yake and you, na ni lugha ya kiungwana. Et vous, et vous. Wajerumani wangesema und Sie, und Sie, und Sie. Au sehr gut und Sie kwa Kijerumani. Sehr gut und Sie. Kwa hiyo akikwambia mlo mwema, mlo mwema, bon appetit, unasema merci beaucoup, et vous, asante na wewe pia, ili uoneshe ungwana. Yani usiwe mtu tu wa kutaka kupewa tu yani matashi mema alafu wewe hutaki kuyatoa kwa watu. Lugha ni reciprocal. Lugha ni reciprocal. Ndugu watazamaji na wadau wangu, nimeamua kufundisha na kujifunza lugha 9 za kimataifa katika miaka 10, inshallah kwa Kiarabu, inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutakuwa tumemaliza lugha hizi project, lugha zote hizi 9 kwa miaka 10. Kwa hiyo ndio maana kwenye channel yangu ya YouTube ukifuatilia Ina mambo mengi sana. Okay, Derie, ninaomba kuwa mwanafunzi wako Derie. Nimesema Derie, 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 Derie. Ah, Derie. Okay, karibu, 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 karibu. Oh, karibu, karibu. Derie, yani welcome. Derie, Derie, welcome. Karibu. Salvatore Nyanto. Kwa hiyo ukitaka kufaidi vipindi hivi tembelea YouTube channel yangu, nimewekeza sana katika lugha ya Kiarabu. Ana atatalam lugha Arabia, Swahilia, Ingerezia, Franzia. Ahibu ana atatalam lugha Arabia. Ana abuna Saimuni fi alkanisa Kigoma. Ahibu ana atatalam lugha Arabia, Swahilia, Franzia, Ingerezia wa Italia. Ana abuna, ana abuna, ana wariktu Mabamba, Sakhiri, Karia Sakhiri. Ana darastur Mabamba Ujiji Itaga wa Segerea Seminari. Ana wariktu Mabamba walakini aishu fi Kigoma. Nilizaliwa Mabamba lakini naishi Kigoma. Ana mudarisi fi lugha Arabia. Mimi ni mwalimu pia wa lugha ya Kiarabu. Lakini hapo hapo ana talib fi lugha Arabia fi Miha Yakubu Filistinia, istiadat ali istiadat fi lugha Arabia Italia. Mimi ni mwanafunzi kwa njia ya YouTube, nimejifunza Kiarabu na naweza kuandika na kuongea na kusoma kwa njia ya YouTube. Nimejifunza kwa mwaka mzima na mwalimu wangu anaitwa Maha Yakubu. Ana mutaziri, ana sayid, ana jayid, niko fine. Ana la almashaka, ana la mushkila, hakuna matatizo, hakuna matata. Ana fi mushkila. Asante kaka. Oh, Justin Baraka is watching. This is my brother. Ni kaka yangu tunayefuatana kuzaliwa na kufata. Nilinyonya kisha wewe. Okay, ahlan wa sahlan, karibu sana. Ahlan wa sahlan, tunasema kwa Kiarabu ahlan wa sahlan. Naomba nisiende kwenye Kiarabu, tuko lugha ya Kifaransa. Okay, pongezi sana Father Liberio. Merci beaucoup mon frère, mon grand, mon frère Justine Baraka Libert, moi grand frère, bienvenue, c'était la classe de français langue. Karibu sana kaka yangu Baraka Justin Liberio, na kupata vilivyo na familia yako, ubarikiwe sana. Be blessed. Berisimo, berisimo, ubarikiwe. Kwa hiyo tusitoke kwenye reli sasa. Tunajifunza somo la lugha ya Kifaransa. Hicho Kiarabu ilikuwa mbwembwe mbwembwe tu unapiga, lakini kuna vipindi maalum viko kwenye YouTube channel inaitwa Libe TZ Learning Desk. Utapata vipindi hivyo. Maneno mengine ambayo ni ya muhimu, répétez s'il vous plaît. Répétez s'il vous plaît. Répétez, yani repeat, samahani. Repeat s'il vous plaît. Rudia samahani. Kwa Kifaransa tunasema répétez s'il vous plaît. Répétez s'il vous plaît. Halafu unaweza ukasema see you soon. Tutaonana hivi punde. Tutaonana hivi punde. Tutaonana hivi punde. Unasema à bientôt, à bientôt, à bientôt, à bientôt. Yani tutaonana baadaye. Unasema à bientôt, à bientôt, à bientôt. Tusije tukasema bia. À bientôt, à bientôt, yani à bientôt. Na hilo neno à bientôt ni à bientôt, sio à bientôt, à bientôt, à bientôt.
Manake tutaonana baadaye. A bientôt, a bientôt, tutaonana baadaye. Mtu anaweza mkawa mko mnaongea naye halafu ikaonekana ana labda ana maneno mengi zaidi au anakushutumu sana. Unapaswa kusema sema, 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 sema. Inatosha, it's enough. Sema, sema, it's enough. Sema. Labda mtu umembeba sana alafu hajaonesha moyo hata wa kuonesha shukrani, basi unasema Wataliano wanaweza kusema finito, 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 yani finished, finito, no discussion, finito. Hata Kilatini unaweza kutumia tu finito, fini. Unaweza kutumia pia hata neno fini kwa Kifaransa, fini yani finished, fini, ili fini, it is enough. Kuna maneno mengine, kwa mfano mtu amepiga hodi, unapaswa kuitikia karibu kwa lugha ya Kifaransa utasema entre s'il vous plaît, entre s'il vous plaît, entre yani enter, entre s'il vous plaît, entre, entre. Sasa ukiangalia ile entre mwishoni kuna z, ile z ungekuwa unasoma kwa Kiswahili ungesema entrezi. Sasa kwa Kifaransa last consonant is not pronounced. Entre, entre s'il vous plaît. Entre s'il vous plaît. Have a seat. Asseyez-vous, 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 maana yake have a seat. Chukua kiti au pokea kiti. Kuna maneno mengine unaweza kumkaribia mtoto au hata mtu anasema hata au tahadhari. Tahadhari. Unaweza kusema attention. Attention maana yake be careful. Be careful. Kwa Kiarabu be careful tunasema antabihi. Antabihi kwa Kiarabu, antabihi kwamba uwe makini wewe mwanaume. Halafu ukisema antibihi uwe makini wewe mwanamke. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo antabihi okay, good. Kwa hiyo antabihi maana yake ni kusema uwe makini wewe. Sikufanikiwa ile nani. Tuta ile nyingine. Kwa hiyo uhuru binafsi. Ngoja ni. So attention, attention ni kusema be careful. Kwa hiyo kwa Kiarabu unasema antabih, antabih, antabihi kwa mwanamume, antibih, antibih ni mwanamke. Ndio maana hata wale wanaosalimia salamu alaika ni habari wewe mwanaume, salamu alaiki ni habari wewe mwanamke, halafu salamu alaikum ni habari, ni amani kwenu mlio wengi, kwa sababu salamu alaiki ni salamu, amani, salama yani. Kwa hiyo salamu alaika ni kwa mwanaume, salamu alaiki ni kwa mwanamke, salamu alaikum au salamu alaiko, salamu alaiko ni kwa watu wengi. Kwa hiyo wenzetu wanaposalimiana kama ni mmoja unaposema salamu alaikum unakuwa umekosea. Unapaswa kama ni mmoja mwanaume unasema salamu alaika, kama ni mwanamke salamu alaiki, kama ni zaidi ya mmoja wako wawili watatu wanne ni salamu alaikum. Najaribu kukumbusha kwa sababu wakati fulani hii ni salamu ya Kiarabu na sio salamu ya Kiislamu, kwa sababu Kiarabu kimekuwepo kabla ya dini ya Kiislamu. Nafikiri inaeleweka. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaambiwa kwamba kati ya waliozungumza lugha ni Wasiria ambayo kwa Kiarabu tunaita Suria, wa Egypt, wa Misri ambao kwa Kiarabu tunaita Masri, na Iraq, waliweza kuzungumza lugha mbalimbali na Kiarabu kilikuwemo kati ya waliozungumza katika kipindi kile cha kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu wa Libya walikuwepo hapo, Uislamu ulikuwa bado haujazaliwa zaidi ya miaka karibu 590 na kitu au 604 hivi. Kwa hiyo ukiongea lugha ya Kiarabu ni lugha ya kawaida kabisa ambayo hata sisi Wakristo ambao tunajua Kiarabu tunasali bismillah bismillah abi wa ibni wal qudusi, yani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bismillah abi wa Ruhul Qudus, bismillah abi wa aribin wa Ruhul Qudus, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Biblia ya Wakristo imeandikwa kwa Kiarabu. Kwa hiyo nikipata Biblia ya Kiarabu naisoma, kwa sababu Kiarabu ni lugha na sio dini. Na lugha ya Kiarabu pia sio lugha ya Waislamu, ni lugha ya wananchi wote. Ndio maana hata Umoja wa Mataifa wanaongea lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nikizungumza kwa mfano nikanukuu sura mbalimbali kama Suratul Bakra, Al-Bakra, Suratul Ikhlas, Kul huwallahu wa aida lahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad wa ahid. Hii hainifanyi kwamba mimi ni Muislamu. Ni lugha hiyo, ni sura inayopatikana katika Al-Karim Qur'ani, katika Qur'ani tukufu kama wanavyoamini. Na hivi Kiarabu nachokizungumza ni kile Kiarabu cha nyumbani, yaani tuseme standard, tunaita MS standard, wanaita Modern Standard Arabic, yani MSA, Modern Standard Arabic, ambacho Kiarabu hicho kikifahamu unaweza ukafahamu ukamwelewa au ukaelewa habari za Al Jazeera, habari za Al Jazeera. Kwa hiyo taarifa ya habari ya Al Jazeera naweza nikasikiliza nikaelewa kuna nini na nini. Kwa hiyo unapofahamu Kiarabu, Kiarabu hakikufanyi kwamba wewe ni Muislamu, ila tu ni ujinga mwingi tu wa wengi wanafikiri ukiongea Kiarabu wewe ni Muislamu. Mimi si Muislamu. Ana la Muslim, ana la Muslim, mimi sio Muislamu. Ana abuna, mimi ni padre, tena Mkatoliki, Mkristo Mkatoliki. Lakini naongea lugha ya Kiarabu. Nimejifunza kupitia channel ya Mwarabu dada mmoja anaitwa Maha Yakubu, Mpalestina, ni Mkatoliki, Mwarabu Mkatoliki. Palestina kuna Waarabu wengi walio Wakristo hata ukilinganisha na Wayahudi. Kwa hiyo Palestina kuna Waarabu wa Kristo wengi. Of course hawawazidi Waislamu, lakini Waarabu pia wapo Wakristo. Nchi zinazoongoza za Kiarabu kuwa na Wakristo wengi ni pamoja na wapi Syria, kwa Kiarabu wanapaita Suria, Iraq pale Karakosh au Baghdad ni jimbo kuu ambapo Baba Mtakatifu Papa Francis alienda kutembelea miaka kadhaa iliyopita. Alafu oh, Jeremiah Brazil, hi to you. Aha. Halafu Waarabu Wakristo wengi wako Dubai kwa sababu Dubai wapo Waarabu wasiokuwa Waarabu, wafanyabiashara, na Waarabu wengine Wakristo ambao tuseme walio wengi wanapatikana Mesopotamia huko ambapo ndo karibu na Syria kwenyewe. Kuna Abu Dhabi, na ni habari njema kwamba Abu Dhabi mfalme wa Saudi Arabia ameruhusu kanisa kubwa lijengwe linaitwa Kanisa Katoliki la Bikira Mtakatifu Bikira Maria Malkia wa Uarabuni. Kwa hiyo Abu Dhabi kuna barozi wa Papa. Kwa hiyo Abu Dhabi wamepewa uhuru wa kuabudu vizuri. Kwa hiyo na mfalme wa Saudi Arabia Sultan ameruhusu vizuri na akachangia pia hata katika kulijenga kanisa hilo. Kwa hiyo injili inasonga mbele. Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, anatawala kote. Kwa hiyo Biblia Biblia nilikuwa nakupatia tu, hii ni taarifa baada ya habari tu kwamba Biblia ya Wakristo wa huko Uarabuni imeandikwa kwa Kiarabu. Na ndio maana hata sala zetu tunasema bismillah abi wa alibini walukudus la ilahili wa ahidi, yani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambapo sehemu ya sala ya Baba yetu unasema abana radhi fi samawati liyakadasi ismka litakuni mashietuka. Basi hiyo ni sehemu ya wimbo wa Baba yetu wa Kristo wa Syria, Jordan, Misri. Karibu sana Dr. Osmond Dyegura. Subscribe kwenye channel yangu, tembelea pale, kuna linki, gonga, bonyeza neno hilo jekundu. Kwa hiyo nitaka niwape tu ufahamu kwamba hizi ni lugha. Kwa hiyo unaposikia lugha ya Kiarabu kama vile lugha ya Kiswahili, lugha hii isipokuwa Qur'ani tukufu kama wanavyoita majirani zetu Waislamu almuslimuni, ni kwamba Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, na hivi no, hawapendi sana kutoa hizi tafsiri kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Qur'ani imeshuka kutoka mbinguni. Ikra bismka, ikra bismka, ikra soma, kariri. Basi hiyo ilikuwa ni habari baada, ni taarifa baada ya habari. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi cha lugha ya Kifaransa. Kama ilikuwa ni mara ya kwanza, comment, uliza swali, uko ni ruksa. Hatuko kanisani. Uliza swali, comment, uulize mbinu gani za kujifunza lugha, nimefanyaje mpaka naweza walau nikasoma na nikaweza kufundisha hata mtu akaelewa hiki nilichokisoma. Kifaransa nina historia nacho. Nimejifunza lugha ya Kifaransa tangu mwaka 2000. Na padri mmoja aliyetufundisha alitufundisha ni Padri Eugene Mbeho, le prêtre de Congo. Alikuwa ni padri kutoka Kongo, alitufundisha. Halafu pia kuna vitabu kama hivi nilivinunua miaka 13 iliyopita pale Kariakoo, vitabu hivi hapa vya lugha ya Kifaransa. Kumbe nimependa lugha ya Kifaransa au nimependa kujifunza lugha nyingi miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo kuna vitabu hivi ambavyo vyote ni vya lugha ya Kifaransa. Niko hapa kuinspire watu, sipo hapa kujionesha. Niko hapa kuinspire watu ili waweze kuamini kwamba mambo yanawezekana. Kwa hiyo vitabu hivi nilivinunua miaka 13 iliyopita. Hivi vyote ni vya lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo ndivyo ninavyokomaa navyo. Kwa hiyo malengo ya chaneli yangu ambayo ni Libe TZ Learning Desk, malengo yake au shabaha yake ni kuhamasisha watu waamini kwamba mambo yanawezekana. Kwa hiyo hivi vitabu nilivinunua miaka 13 iliyopita. Hii inaitwa Français et Anglais. Ni dictionary ya lugha ya Kifaransa. Na mimi hapa nimewekeza katika lugha tu, lugha na hamasa na ni wazi dini. Mimi niliye padre lazima niwafundishe dini. Kwa hiyo chaneli yangu ina falsafa, teolojia na lugha mbalimbali. Hii kipindi tunapumzika hapa kidogo. Kwa hiyo hii ni dictionary ambayo ina ni ya Kiingereza na ya Kifaransa. Nilinunua tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2009 Kariakoo, soko kuu pale Dar es Salaam, shilingi 25,000. Kwa hiyo wanasema empty your pocket, fill your mind. Empty your pocket, fill your mind. Filisi mifuko yako, tajirisha kichwa chako. Kwa hiyo Nina nyenzo nyingi za kutosha, nyingine ziko ndani. Hii ni dictionary ya Kiingereza, Kiingereza na Kifaransa, Kifaransa Kiingereza kubwa, iko recommended. Lakini kuna nyenzo nyingine kama hiki inaitwa méthode de français, apprendre français langue, elewa au jifunze lugha ya Kifaransa. Tena hii iko kwenye kwa stage za kwanza. Unaona kuna mapicha picha haya. Haya mapicha picha ni ya beginner wa Kifaransa. Mara nyingi ukitaka kujifunza lugha tuna hasa katika premier stage au elementaire stage de français langue, katika hatua za kwanza kabisa za Kifaransa unapaswa kujifunza vitu kwa picha. Kama watoto tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa kwa picha. Kwa mfano eleva leva normandien chez le devant en lueur de petit déjeuner. Nathalie, alors j'accepte ce poste avenue, yani oui oh no. Kwa hiyo unapotaka kujifunza lugha unajifunza zile nini tunaita conversation. Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va bien, très bien. Vous parlez français langue? Unaongea Kifaransa? Oui, je parle français langue. Do you speak French language? Yes, I speak. Ndugu mtazamaji, kama ilikuwa mara ya kwanza, ni kwamba mimi naitwa Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Ni mwandishi wa vitabu 15. Ninapenda kufundisha umma kwa njia ya mitandao, Facebook, YouTube na WhatsApp na Instagram na Twitter. Zaidi ya yote, nina channel moja inayoitwa Libe TZ Learning Desk. Naomba uitafute channel hiyo, inafundisha lugha 9 za kimataifa: Francais langue, Arabique, monde arabe, Aswahili, Anglais, Italien, Espanyol, basi na lugha mbalimbali na Kijerumani. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia vitabu hivi, samahani, huenda nina mambo mengi nasema, lakini yote ni kwa ajili ya kukuinspire. I'm here to inspire you. I'm here to inspire you kwamba wakati wa COVID, wakati wa corona, COVID-19, mimi muda huo wa tuliokuwa tunajiweka distance ulikuwa ndio muda wa kujifunza Kiarabu na Kijerumani na Kifaransa kwa wakati huo. Wengine wakasema kufa kufaana. Kitabu kingine ni kizuri hiki hapa. Na kwanza kabla ya hiki nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo hiki ni for beginners, yeah? Elle me connaît, elle te connaît, elle la connaît, elle nous connaît, elle vous connaît, elle le connaît. Kwa hiyo Kifaransa ukibadilisha matamshi umeharibu. Kwa mfano hapa journal de voyage en Colombie, Lund, 21 août. Je suis arrivé ce matin à 8 heures à Petit Aéroport de Puerto Assise, au bord de la rivière Putumayo. Demain, je prends un donc sous cette rivière et c'était l'aventure. L'aventure, voiture ni gari. Hapa anaelezea namna alivyofika Colombia, akashuka uwanja wa ndege, halafu akapanda gari kama taksi. Kwa hiyo vitabu hivi ni vya muhimu sana katika kujifunza lugha. Ukitaka kujifunza lugha lazima uwekeze katika vitabu, lakini pia kuna mbinu nyingine mbadala ya kujifunza lugha kupitia video. Unaweza ukachukua video, kwa mfano unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, kuna video maalum ambazo unajifunza kupitia sinema.
Unajua kabisa ahlan wa sahlan maana yake karibuni, shukrani jazirani, asante sana, marhaban bikum, habari zenu, unajua mushkila, hamna tatizo. Kwa hiyo ukifuatilia zile video, zile clips za wale wazungumzaji utaweza kuelewa lugha sahihi. Vitabu vingine ambavyo ni msaada katika kujifunza lugha ya Kifaransa ni kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu kimoja kwa natumia profesa wangu wa philosophy anaitwa Profesa Padri Beda Ishika. Baada ya kuwa tumekiona hiki kitabu tulifurahi, nilipenda nitoe photocopy hiki kitabu alinunua huko Austria. Kinaitwa Cause Elementaire de Français, Cause Elementaire de Français. Kwa hiyo ni kozi ya beginners, wale wanafunzi wa kwanza, yani madarasa ya kwanza kwanza. Kwa hiyo ni gombo lecture, unasoma na kuandika. Kwa hiyo kina mambo mazuri sana. Kitabu kingine ambacho ni nyenzo nzuri ya Kifaransa vimeandikwa vitabu hivi hasa Wahindi. Wahindi wamewekeza sana katika lugha. Kuna kitabu kimeandikwa French Made Easy. Hiki nilikinunua tarehe hiyo hiyo 29 mwezi wa 9 2009. Hii ninunua 18,500 huko Kariakoo. Kwa hiyo Dar es Salaam kuna vitabu vingi na kwingineko ambavyo ni msaada mkubwa kwa lugha. Teach yourself. Kwa hiyo ninaboresha, tujifunza tu kama mento au tuseme first courses of French, kozi za kwanza kabisa za Kifaransa wakati tuko Ujiji Seminari. Lakini baadaye mimi nikiwa form 1 nili drop hicho Kifaransa kwa sababu za kwangu mimi mwenyewe. Baadaye nilipokuwa nimekiacha Kifaransa nikiwa form 1 Ujiji Seminari huko Kigoma, baadaye nilipoenda form 5 na form 6 Itaga Seminari niliwekeza zaidi, ndio maana hivi. Kwa hiyo kuanzia form 4, 5 na 6 niliwekeza kujifunza lugha ya Kifaransa, na sasa nikawa nimenunua hata hivi vitabu wakati niko masomo ya philosophy, nikiwa masomo ya philosophy, basi niliweza kununua vitabu hivi ambavyo ni msaada mkubwa. Unaona kitu unakinunua mwaka 2009, unaweza ukafikiri kama umepoteza hela, lakini leo hii ninakitumia kitabu hiki kwa ajili ya masomo ya lugha ya Kifaransa ambapo yanapatikana katika chaneli yangu ya YouTube inaitwa Libe TZ Learning Desk. Hiyo ni chaneli ya lugha 9 za kimataifa. Lakini nina chaneli nyingine ambayo inaitwa Kiswahili Tanzania Institute for the World. Kwa hiyo Tanzania hiyo channel inayoitwa Kiswahili Tanzania Institute ni channel ambayo yenyewe itakuwa inahusika na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo niseme tu kwamba gonga hiyo linki, nimekuwekea linki ya chaneli yangu ya Libe TZ. Zaidi ya yote, kwa hiyo hiki kitabu ni kizuri sana, kimegusa sehemu zote za maisha. Kuna za maisha. Unapofika Paris usibaki kung'amua macho. Kuna alphabets zinaitwa le alphabet de français langue. Kuna voyelle, voyelle ni vowels hizi A, E, I, O, U, lakini Wafaransa wanazo za aina yao. Kuna voyelles kwa ujumla, lakini kuna voyelle naso, voyelle nazo ni maneno ambayo unayatamka kutokea puani. Yani moja. Oni ni un, oni ni un. Kwa hiyo haya ndio voyelle nazo. Alafu kuna accent, accent ni accents. Alafu kuna nombre au numero maana yake ni namba.
Numero ni namba kwa Kifaransa, numero. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafahamu hizi lugha kupitia hivi vipindi vyangu. Wewe subscribe channel yangu ya YouTube, halafu utaweza kupata video nyingi ambazo zitakusaidia sana, zitakusaidia sana. Na mimi nimejifunza lugha ya Kiarabu sasa, yani from 0 to 100, kutoka 0 mpaka 100. Lugha ya Kiarabu tulijifunza juu juu tu seminari kubwa, tena mwaka mmoja tu, mwaka 2010. Lakini baadaye nimewekeza interest, nikawa natazama channel mbalimbali zinazofundisha lugha za lugha ya Kiarabu, kama Alkawatal. Alkawatal ni channel moja inafundisha Kiarabu ya iko kwenye YouTube. Kuna channel nyingine anaitwa Mahamud. Mahamud huyu ni Misri, ana channel yake. Lakini kuna mama lao. Mama lao anaitwa Maha Yakubu. Huyu balaa ndugu zangu, akikufundisha Kiarabu usipokielewa wewe utakuwa kiraza. Maha Yakubu fi Filistinia, al-Usadati fi lugha arabia Filistinia. Ahib bi Maha Yakubu, nampenda mwalimu wangu Maha Yakubu al-Usadaati fi lugha arabia fi YouTube, mwalimu anayefundisha lugha ya Kiarabu tena kwa njia ya YouTube, na wanampenda sana. Ni very charming, yeah, very charming Maha Yakubu. I appreciate you. Io apprecione. Je suis appréciation pour vous, bien classe de Arabique. Ninampongeza, ninafurahi na ninamshukuru. Kwa hiyo Maha Yakubu, shukrani jaziran li ari madrasa fi lugha arabia. Ana uridu lugha arabia fi YouTube au YouTube, kwamba nilijifunza nikaelewa lugha ya Kiarabu kwa njia ya YouTube. Hadha ana mudarisi fi lugha arabia fi Tanzania. Kwa muda huu, hadha kwa sasa, hadha kwa muda huu ninafundisha lugha ya Kiarabu katika chaneli yangu ya Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Ana Abuna Simoni fi Alkanisa Kigoma. Mimi ni Padre Simon Liberio wa kanisa Kigoma. Ana wariktu Mabamba, nilizaliwa Mabamba. Ana darasturi Ujiji wa Mabamba wa Itaga Seminari. Nilisoma Mabamba, Ujiji na Itaga Seminari na seminari nyingine kubwa. Halafu ukitaka kusema aishu fi, walakini aishu fi, lakini ninaishi Kigoma. Aishu fi al-Sakhiri Karia fi Kigoma. Ninaishi kijiji kidogo kinachopatikana Kigoma. Ana jisiyatuka Tanzania. Mimi ni utaifa wangu ni Mtanzania. Ndio ana jisiyatuka. Jisiyatuki ni mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawa inspire. I'm here to inspire people to learn many languages. Lakini zaidi ya yote tunazungumza kirafiki. Andikeni Osmond Diegura, write a question, ask me. Jeremiah Brazio, ask me. You ask me. This is the class, free class. Put your comment, subscribe. I have just kept a channel there. I mean a link for channel, for my YouTube channel. Then una subscribe, una share, una comment. Kazi inaendelea. Kuna kitabu kingine hiki hapa kinaitwa Learn French in a Month. Jifunze Kifaransa kwa mwezi mmoja. Jifunze lugha ya Kifaransa kwa mwezi mmoja. Learn French for a month. Learn French for a month.
Month, one month. Kwa hiyo mwezi, jifunze Kifaransa. Vyote hivi vinaendana. Unajua nikwambie kitu, Wahindi wamewekeza sana katika vitabu. Wahindi wamewekeza. Kwa hiyo hivi vitabu vyote vimeandikwa na Wahindi, kasoro labda hivi hiki kingine, hiki ndo kimetoka kwenyewe, hiki ndo kimetoka pale ambapo shoka iliungua mpini ukabaki, pale ambapo mtu alikuwa anakimbia socks zikatoka kiatu kikabaki. Na maanisha Paris Francais, sio Paris, ni Paris, Paris au Paris. Kwa hiyo hiki kimetoka Paris, kimetoka Paris Ufaransa kwa wenyewe, kama hawa wenyewe hawa walioandaa hii dictionary. Jambo letu jingine la kusema, ndugu zangu, nisiwachoshe, ni kusema kwamba kuna pia katika chaneli zangu za YouTube ninafundisha Kijerumani. Ich spreche Deutsch, nafundisha pia Kijerumani. Kwa hiyo nafundisha Kijerumani, nafundisha Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani, Kitaliano, Kihispania. Ninasoma, ninafundisha. Teach yourself. Hii ni inaitwa teach yourself method. Najichimbia chumbani masaa mawili nikimaliza za msingi, nikimaliza kusali misa takatifu asubuhi, nikimaliza misa takatifu kuadhimisha misa takatifu, nikipata breakfast. Baada ya hapo ninawasikiliza waamini na shida zao kama ni siku za ofisi, halafu ninajichimbia, naingia chumbani, ninakomaa masaa mawili kwa topic fulani, kwa somo, kwa lugha fulani. Kwa hiyo kwa wiki naweza nikaanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano nasoma Kijerumani. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nasoma Kifaransa. Jumapili jioni kama leo, halafu Jumatatu, Jumanne Kiarabu nasoma na kufundisha. Halafu siku inayo mtondogo hivyo hivyo, siku zinavyoenda, lugha nyingine, lugha nyingine, lugha nyingine. Kwa hiyo kwa heshima ya lugha ya Kiswahili nimeipatia channel maalum inayoitwa Kiswahili Tanzania Institute for the World, kwamba Kiswahili kiwe yani kijulikane katika ulimwengu. Kwa hiyo katika YouTube yangu hapa ninajaribu kubrandi, naendelea kubrandi YouTube yangu channel. Kwa hiyo subscribe kama huja subscribe, share. Ukitaka kuona channel yangu ya YouTube kuna linki mbalimbali hapo kwenye Facebook, basi utaweza kusubscribe. Kwa hiyo ich spreche Deutsch aber nicht gut. Ich Student des Deutsch. Ich spreche Deutsch aber nicht gut. Ich spreche Deutsch aber nicht gut. Willkommen, willkommen. Kwa hiyo pia humo mtakuta lugha ya Kijerumani ninaifundisha humo. Kwa hiyo kuna video nyingi sana. Lakini pia zaidi ya yote chaneli yangu ya YouTube nina hamasa, ninatoa hamasa, elimu, dunia, mahubiri ya kanisani, kanisani ninaandaa vipindi vya dini kama padre. Nina sababu yoyote ya kuandaa vipindi ambavyo vitakuwa vinawasaidia wasikilizaji wangu. Kwa hiyo vipindi ambavyo vitakuwa vinawasaidia wasikilizaji wangu, hivi vipindi nakuwa na viandaa mara kadhaa, na hata leo pamoja niko live, lakini baadaye nitaandaa kipindi kingine baadaye, vipindi vya hamasa, kwa sababu mwanadamu ni roho na mwili. Mimi padre Ninapowahamasisha Wakristo waweze kutoa sadaka na matoleo na bahasha ya jimbo kwa maendeleo ya jimbo na kanisa kwa ujumla, nitakuwa wajabu kama nitakuwa na walaumu kabla hawajajua hata namna ya kutafuta hizo pesa. Kwa hiyo watu lazima wafundishwe namna ya kutafuta hizo pesa ili waweze kupata sadaka ya kutosha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama una swali naomba tuulize. Baada ya hapo, ifikapo saa 3:50 nitahitimisha kipindi hiki cha Jifunze Lugha ya Kifaransa, na zaidi ya yote jifunze lugha mbalimbali, na zaidi ya yote hamasishwa uhamasike. Tuna sababu ya kuhamasishwa, na tunapohamasishwa tuhamasike. Kwa hiyo Kijerumani na karibia kumaliza kozi ya Kijerumani kufundisha. Video ziko nyingi tu, nimefundisha kuanzia mwanzo namna ya kujitambulisha, salamu kama guten Morgen, good morning, guten Tag ni good afternoon, guten Abend ni good evening, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht ni usiku mwema na mambo mengine. Na kwa hiyo misingi ya Kijerumani ni hiyo. Ndugu zangu, niseme tu kwamba lugha hizi ninazozifundisha mtandaoni ni lugha ambazo zinaongelewa na nchi zaidi ya nchi 60 duniani. Kwa hiyo ni kwa nini pia niliamua kuwekeza katika lugha katika YouTube yangu? Ni kwamba mwanzoni channel yangu ya YouTube ilikuwa inaonesha mambo ya mazingira na vitu kadha wa kadha kama hamasa, kuhamasisha, yani inspiration, lakini misa takatifu na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki ambayo nayatoa mara kwa mara, familia, sheria za kanisa na kadha wa kadha. Lakini baadaye nilianza kujifunza lugha ya Kiarabu, na nilipojifunza lugha ya Kiarabu niliweza kukifahamu Kiarabu, na nikaona watazamaji wanaongezeka wa Saudi Arabia, wa Dubai, huko Abu Dhabi na kwingineko. Lakini sikuishia hapo, nikasema ili nishike soko vizuri na YouTube nipate viewers wengi na subscribers kutoka kila bara. Kwa hiyo YouTube channel yangu ina kila bara duniani kuna watazamaji wangu humu katika YouTube channel. Sababu nimegusa kona zote. Baadaye nikasema nitafundisha lugha ya Kijerumani, lugha ya Kifaransa. Nikaanza kufundisha lugha ya Kifaransa. Channel yangu ya YouTube ikaanza kupata wateja kutoka Ufaransa, Bana Bakongo, le peuple de Congo. Watu wa Kongo wakawa wanatazama channel yangu, watu wa Burkina Faso, Benin, Malagasy, Madagascar, yani French au Francophone countries, nchi zote zinazoongea Kifaransa zikawa zinafuatilia YouTube channel yangu. Na baadaye nikasema hii haitoshi, ngoja nijifunze lugha ya pesa. Lugha ya pesa ni lugha ya Kijerumani. Nikaanza kuwekeza katika Kijerumani. Nimewekeza Kijerumani kwa muda mrefu na nikaanza kufundisha. Viewers kutoka Austria, Vienna, viewers toka German wakaongezeka. Lakini inavyoonekana Waamerika wanapenda mazingira. Na baadaye kuna taasisi moja ya Jane Goodall inaitwa JGI, Jane Goodall Institute. Zamani tulikuwa tunaita Takare au inaitwa Takare Takea, sasa hivi inaitwa Jane Goodall Institute. Nayo hiyo wakati fulani ilituita kama mabarozi wa mazingira, ikatupatia semina na nikawa tunatembelea mazingira kama environmental activist. Kwa hiyo mimi ni environmental activist na barozi wa mbolea vunde katika taasisi hiyo ya Jane Goodall Institute ya mazingira.
Kwa hiyo nikawa niko interested na mazingira, nikawa natembelea sehemu mbalimbali, misitu mikubwa, Katavi Game Reserve, mpakani huko Nguruka, wapi, tunavuka mito, tunakwenda maporini. Basi hizo video walizipenda sana wa Amerika. Wa Amerika wanapenda mazingira zaidi. Ni wazi wengine wengi wanapenda, lakini wa Amerika wametazama video hizo. Lakini nikasema basi hii haitoshi tu, niwekeze pia katika Kitaliano, na Kitaliano tumeanza. Kuna video chache za Kitaliano, lakini ukitaka kupata Kiarabu kuanzia alf, alif, ba, ta, tha, ha, jam, ha, kha, la, ra, ra, sin, shin, dari, dari, ta, do, zwad, zwad. Utajifunza mengi mengi, aini ka aini na mengine. Kwa hiyo chaneli yangu iko ki education zaidi. Naomba tuulize swali na dakika ikifika na dakika 50, saa 3 na dakika 50 nitafunga kipindi. Naona mko kimya. Mko kimya. Basi tuendelee na lugha ya Kifaransa, tumalizie hayo hizo dakika 10 na ngapi tuzimalizie katika somo letu la Kifaransa. Tulikuwa tunaelezea salutation, expression, salamu na namna ya kujieleza katika lugha ya Kifaransa. Jeremia Brazio Osimundi Diegura, doctor, I appreciate your presence. Thank you very much. Bienvenue, bienvenue. Merci beaucoup pour vous présence. Karibu na nafurahi uwepo wako. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kila siku katika lugha ya Kifaransa ambayo funza. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kumpongeza mtu, kongole, hongera, unasema felicitation, felicitation, felicitation. Halafu kuna bon voyage, bon voyage, bon voyage ni safari njema. Kuna maneno mengine attendez, attendez, attendez manake wait, attendez, attendez, wait. Warabu wanasema anasifu, a moment please, anasifu, anasifu kama ananasifu parokia moja huko Dar es Salaam. Kwa hiyo attende kwa Kifaransa, anasifu kwa Kiarabu, lugha Arabia, anasifu. Kwa hiyo attende maana yake subiri kidogo. How are you? How are you? How are you? Ukitaka kumwambia mtu how are you katika fomo unasema comment allez-vous, comment allez-vous, comment allez-vous. Ile z inakuwepo lakini haitamki. Comment allez-vous, comment allez-vous, yani how are you. Hiyo ni fomo. Mtoto anamsalimia comment allez-vous. Wengine wanaweza kusema comment allez-vous, lakini comment allez-vous, comment allez-vous, kwa sababu katika Kifaransa we don't hatutamki consonant ya mwisho. Lakini informal unaweza kusema comment vas-tu, comment vas-tu, kama ni young boy au mtu ambaye mnalingana lingana umri, unamsalimia comment vas-tu, comment vas-tu, chu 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 chu, unachonga mdomo chu chu chu, comment vas-tu, comment vas-tu, chu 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 chu, comment vas-tu, comment vas-tu, comment vas-tu, maana yake how are you. Hiyo ni informal greeting, ni salamu kwa mtu ambaye mmezoeana. Comment vas-tu, labda Kwa Kiswahili mngesema, vijana wasema mshikaji wako. Kama ni mshikaji wako unamwambia comment vas-tu? Yani rafiki, yani gangster mwenzako. Akumba Tizi Bukobero, karibu sana. Bienvenue, c'était français classe. Je connais parler français langue. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Ça c'est bossa. Karibu sana, ni kipindi cha Jifunze Lugha ya Kifaransa na mimi Padre Simon Liberio. Utatembelea YouTube channel yangu inaitwa Libe TZ Learning Desk. Nimeweka link pale ugonge, halafu utabonyeza maneno yale yaliyoandikwa subscribe. Utabofya kama hujabofya, halafu utacomment, utashare. Ni channel ya malugha, yani lugha gongana, yani ile ni Babylonian Center lugha gongana. Kwa Kifaransa ukitaka kusema I am fine, yani niko mzima, unasema je vais bien merci. Kwa hiyo ukiambiwa, ukisalimia comment allez-vous, how are you, kwa katika fomo habari yako. Comment allez-vous, comment allez-vous, comment allez-vous, comment allez-vous, comment allez-vous. Hiyo ni kama comment, wengine wangesema comment ça va, wamezoea kwa comment ça va. Tumezoea wengi tunasikia comment ça va, comment ça va, ni sawa, comment ça va, comment ça va, lakini hiyo inaweza pia ikatumika katika informal. Comment allez-vous, hiyo ni formal pure. Lakini ukitaka kusema I am fine, mimi ni mzima, kwa Kifaransa unasema je vais bien merci, je vais bien merci, je vais bien merci, je vais bien merci, I'm fine, je vais bien, je vais bien merci. Ile je inakuwa kama je vais bien merci, je vais bien merci. Comment allez-vous? Je vais bien merci. Je vais bien merci. Je vais bien merci. Je vais bien merci. Aha. Ukitaka kuuliza hi au how are things, mambo yanakwendaje? Mwamba vipi? Mambo yanakwendaje mwamba? Vipi? Au mambo vipi? Kwa Kifaransa kutaka kusema mambo vipi? Wa vijana wanasema mshikaji vipi? Mambo vipi? Vijana wanasema mambo vipi? Mambo poa. Kwa hiyo kwa Kifaransa vijana kama wanataka kukuambia mambo vipi, wanakuambia ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Au anaweza akasema ça va très bien, akaongezea neno très bien, ça va très bien. Hapa atakuwa ameongea kiheshima. Ça va très bien. Ça va très bien. Yaani uko poa? Ça va, uko poa. Uko poa, maanake huwezi kumuuliza kumwambia baba yako ça va? Unaonesha haina heshima. Au mwambie dingi, umwambie umuite baba yako dingi, mambo vipi dingi? Unaendeleaje dingi? Utakuwa umekosa heshima. Kwa hiyo kwa Kifaransa ukitaka kumwambia mtu mambo unasema ça va, ça va. Kama ni mwanamuziki, wale wa Kongo wanatumbuiza mziki, au yeyote yule ambaye yuko kwenye theatric center anatumbuiza au anaongea au anahamasisha, au mwalimu professeur, anaweza kauliza est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Asa wasanii akina Fally Ipupa, akina Papa Mopao, akina Abracabadra, akina Le Grand Mopao, June Pato, akina Papa Bonir, akina Abracabadra, akina Le Grand Mopao au akina Le Grand Pretre au akina Papa Forolo au akina Sarkozy au akina hizo ni AKA za mwanamuziki Koffi Olomide. Kwa hiyo pia unaweza ukasikiliza hata miziki ya Kongo ukawa unapata misamiati ya Kifaransa, japo wanapoimba wa Kongo nyimbo zao Wanachanganya lugha ya Kikongo, tuseme Lingala, Kasai, Kikasai na vilugha vingine vingine, inategemeana ni mwanamuziki anatoka ukanda gani. Kwa hiyo akina Papa Fololo, Le Grand Mopao, akina Papa Benoit Size alikuwa anajiita Papa Benedict wa 16, Koffi Olomide ambaye juzi juzi amechaguliwa kuwa barozi wa mazingira. Mazingira amechaguliwa kuwa barozi wa mazingira, si mazingira, tamaduni. Papa Mopao Koffi Olomide ni kati ya wanamuziki nguli na waliofanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa Kifaransa Koffi Olomide amepewa cheo na manake wanasema nouvelle position de Koffi Olomide, le ambassadeur de culture de peuple de Congo, yani ambassador of the culture of the people of Congo. Kwa hiyo Koffi Olomide anawakilisha tamaduni, amepewa cheo hicho au hadhi hiyo. Ni wazi washapewa kina Pepe Kalle, kina na wengine. Hapa anatoa information napo kueleza kwa nini nazungumza haya. Unapotaka kujifunza lugha, sharti ujifunze na tamaduni za hao watu. Ndio maana naelezea mambo ya Kongo, mambo ya Kifaransa, mambo ya Wafaransa, kwa sababu unapojifunza lugha unajifunza na tamaduni zao, unajifunza na miiko yao, unajua kabisa. Kwa mfano Muhindi, ukishika pua hivi Muhindi linamaanisha vibaya kweli, lina maana mbaya kweli kwa Wahindi. Ni kama vile una attempt kumtamani, unamtamani, unaona. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ukiyafanya, ishara ukizifanya katika nchi fulani, unakuwa unawatukana na unawa embarrass. Na mnajua ishara mbalimbali, sitaki kuzionesha wala sitaki kuzionesha kwamba nazijua. Ukizifanya tu mtu hata bila kusema mtu atajua kwamba unamtukana, hata bila kusema mtu atafahamu kwamba unamtukana. Kwa hiyo unapojifunza lugha fulani ujifunze pia tamaduni zao. Nasubiria muda ili bado dakika 7 nitakuwa out. Alafu niseme auf Wiedersehen kwa Kijerumani, auf Wiedersehen yani bye bye, auf Wiedersehen. Alafu Kiarabu maasalama, maasalama bye bye kwa Kiarabu ni maasalama, maasalama au ilalika, ilalika, ilalika. Ambapo kwa Kijerumani unaweza kusema tschüss, tschüss au auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Kwa hiyo Kiarabu unaweza kusema maasalama au ilalika, yani ufike salama na Mungu akutangulie. Naombeni mniulize maswali. Dakika zimebaki 5 na muda una taradadi niweze kuhitimisha kipindi hiki. Tuulize maswali, bado dakika 5 niweze kuhitimisha somo hili. Kwa hiyo ukitaka mtu akiuliza eske ça va, kwa mfano wanamuziki nilikuwa nazungumzia kuonesha kwamba unawaelewa au mnavutika muziki wao, wanasema eske ça va. Fally Ipupa anapenda sana kusema eske ça va, eske ça va, maana yake ni sawa, mnanielewa, is it okay, is it fine. Alafu unajibu ça va bien, ça va bien, ça va bien au ça va très bien, ça va bien au ça va très bien, ça va bien, yani I'm fine. Na ukitaka kuonesha kama muungwana unaweza kusema ça va bien merci, I'm fine thank you. Kama Wajerumani wanayo wao wanasema gut danke, gut gut danke, ndio hiyo ça va bien, yani I'm fine au ça va très bien. Neno jingine ukitaka kusema everything is fine, kila kitu kiko sawa, unaweza ndio hivyo, yani everything is alright, everything is alright. So if everything is alright, how do you say now in French?
You say ça va bien. Oh, ça va très bien. Au unaweza kusema très bien, japo hiyo ni informal. Ukisema très bien ni informal. Kwa hiyo unapaswa useme ça va très bien, merci. Et vous? And you? Kwa sababu lugha zinaendana na usosho. Ili uweze kufahamu lugha, foreign languages, kwenye lazima ili ufahamu lugha, nilikuwa nazungumza, ili ufahamu lugha yoyote ni lazima upende watu kwanza hao wanaozungumza, na upende tamaduni zao na uzifahamu tamaduni zao. Kwa hiyo lazima ufahamu, unaongea kwa tabasamu, sio unaongea kama vile umekula. Ça va très bien, et vous, and you? Hasa Wataliano wanapenda kuongea kwa ishara na Wafaransa. Bonjour, bonjour. Je m'appelle Abbé Simon Libert Bavugubusa. Je suis le prêtre de Kigoma diocèse. Je connais parler pas bien français parce que je suis étudié de français élémentaire la cause de français langue. Yani mimi ni Padre Simon Liberio Joseph Bavugubusa, nina ongea Kifaransa, ni padre wa jimbo la Kigoma, lakini naongea Kifaransa sio sana sana kwa sababu bado ninaweka msuri wa kuelewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninakushirikisha ndugu mtazamaji kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Nikutakie kila lililo jema. Bado dakika 3, muda unaelekea una taradadi kama wanavyosema wengine. Ukitaka kuuliza jina, hizi ni dakika za Dar es Salaam. Ukitaka kuuliza jina, what is your name? Jina lako ni nani? What is your name? What is your name? Jina lako ni nani? Unasema comment vous appelez-vous? Lakini wengine wanasema comment vas-tu? Comment tu t'appelles? Ukisema comment tu t'appelles, mnafahamu wimbo wa mwanamuziki mmoja anaimba comment tu t'appelles, je m'appelle coupe coupe bibamba. Je m'appelle coupe coupe bibamba. Comment tu t'appelles, yani what is your name? Comment tu t'appelles, unaitwa nani? Lakini hiyo ni informal. Joseph Sinda, karibu sana. Tunaelekea kukamilisha kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu, lugha ya Kifaransa na Padre Simon Liberio ambaye ni CEO na mmiliki wa chaneli inayoitwa Libe TZ Learning Desk. Nimependa kuwashirikisha marafiki zangu wanafamilia ya Mungu ili tuweze kujifunza. Na katika ukurasa huu wa Facebook, video hii pia nitaipeleka YouTube, watu wa subscribe, lakini hapo juu pia kuna linki. Hiyo linki igonge, utakutana na maneno yaliyoandikwa subscribe, bofya hicho kitufe ili kila ninapokuwa online uweze kupata taarifa hizi. Kwa hiyo what is your name kwa Kifaransa, jina lako unaitwa nani? Unasema comment vous appelez-vous. Comment appelez-vous, hiyo ni lugha ya kiungwana. Ukisema comment tu t'appelles ni sawa, lakini ni informal. Huwezi kumuuliza mtu mzima mkubwa anayekuzidi kwamba ukamwambia comment tu t'appelles. Utamwambia comment tu t'appelles mwanafunzi mwenzako au jamaa mwenzako ambaye mna umri unaolingana lingana. Ukitaka kusema kwa hiyo comment tu t'appelles, what is comment tu t'appelles iko informal, ni lugha unatumia lugha katika mazingira ambayo ni ya kawaida. Alafu unasema je m'appelle, je m'appelle, je m'appelle Simon, my name is Simon. Je m'appelle Simon, my name is Simon. Jina langu ni Simoni au Simon. Je m'appelle Simon, my name is Simon. Ukitaka kuuliza umri wako, how old are you kwa Kifaransa unasemaje? How old are you? Una miaka mingapi kwa Kiswahili? Unasema quel âge avez-vous? Quel âge avez-vous? Quel âge avez-vous? Quel âge avez-vous?
Unasikia age ni ile age. Quel âge avez-vous? Una miaka mingapi? How old are you? Quel âge avez-vous? Ile avez-vous imeandikwa avez, lakini kwa Kifaransa last consonant haisomwi. I'm 10 year old au I'm 18 year old. J'ai deux années. J'ai deux années, nina umri wa miaka miwili. J'ai a j'ai je a deux je au j'ai trois années, nina miaka mitatu ya kuzaliwa. Where do you live? Où habitez-vous? Ukitaka kuuliza unaishi wapi kwa Kifaransa, where do you live? Unasema où habitez, où habitez-vous, où habitez-vous, où habitez-vous? Where do you live? Où habitez-vous? Où habitez-vous? Où habitez-vous? Where do you live? Kama ni informal unasema où habite-tu, où habites-tu. Kwa hiyo jina you, neno you, yani wewe, kwa heshima formal tunasema vous, vous. Kama ni informal wanatumia neno votre, yani ya kwako, votre kama ni ya kwako, alafu tu, tu, tu ni informal. Comment tu t'appelles? Unamuuliza kijana mwenzako, huwezi kumuuliza baba yako comment tu t'appelles. Niseme nikutakie kila jema, kila jema, kila jema, kila jema. Oh. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Endelea kufuatia vipindi hivi, vitaendelea kurushwa na kesho natarajia kuvirusha vipindi hivi. Naweza nikavirusha asubuhi pia, mtakuta video, mtasubscribe katika YouTube, wala msiwe na pressure yoyote. Vipindi hivi vinapatikana YouTube pia, na linki iko hapa. Asante sana. Kuna mmoja ananipatia hongera sana, asante sana. Merci beaucoup kwa Kifaransa. Grazie mille, molto bene kwa Kiitaliano, asante sana na niko fine. Kwa Kijerumani tunasema Dankeschön, Dankeschön, auf Wiedersehen, yani asante sana na kwa heri. Kwa Kiarabu tunasema maasalama ilalika inshallah anara al anara, tutaonana wakati fulani. Basi lugha ni tamu, lugha ni tamu, lugha ni tamu sana. Kumbe zilikuwa bado dakika 6. Basi zilikuwa bado dakika 6. Naombeni mniulize maswali. Labda kama nilitumia muda gani kujifunza hizi lugha zote. Ni vizuri kujua channel ambazo ziko standard. Na wakati mwingine ninalala masaa mawili matatu. Ukitaka kitu kizuri lazima ujitoe, mpaka macho yameshachoka. Tunaonekana wazee, kumbe ni kukamua, ni lazima ukamue. Siri ya mafanikio yoyote ni kufanya kazi kwa bidii, na hakuna shortcut ya mafanikio, eh? No free lunch in America. Na YouTube channel hizi, hii YouTube channel yangu kwa kweli ni ya kielimu, ni headquarter of knowledge, ni University of Life. Na leo usiku nitarusha video za kueleza YouTube kama ofisi YouTube. Anasema Father, nikitaka kujifunza Kichina nipitie hatua gani? Mandarini Chinese, tunaita Mandarini Chinese. Ni lugha ya Kichina ambayo ni standard. Kwanza kabisa Tembelea channel za YouTube za Kichina. Yaani yupo mpaka mama mmoja Mkenya nafikiri Mwafrika anafundisha Kichina. Kwa hiyo tembelea kwanza channel za YouTube za Kichina, How to Learn Chinese. Ukishaandika How to Learn Chinese utapata video nyingi sana. Mimi Kiarabu kwa kweli nimejifunza kwa njia ya YouTube, yani Kiarabu formally, kwa sababu kule seminari sisi mapadri pia tukiwa kwenye majiundo au majifunzo seminari kuu tunajifunza Kiarabu, tunajifunza Qur'ani, lakini inakuwa ni somo kama subsidiary. Ni somo ambalo mnalisoma mwaka mmoja tu kama au mwaka mmoja na nusu, na kishapo mnaliacha hilo somo. Sasa mimi nilionyesha interest, ninaonyesha interest za kupenda lugha mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana niliamua kuendelea kukomaa, nimekomaa na sasa Kiarabu naandika kabisa, yani naandika kama maji, nasoma kabisa kama maji na naongea, sio Qur'ani. Na Qur'ani, na ukifahamu Kiarabu, ukifahamu kuandika na kusoma Kiarabu utaweza kuongea, kusoma Qur'ani, kwa sababu kuna katika kusoma Qur'ani basi kuna password za maneno kama shada, kama alphabet, kama vowels za Kiarabu, zile fatiha inakuwa juu ya herufi, kuna kasra inakuwa chini ya herufi, kuna wau inakuwa juu ya herufi. Kwa hiyo fatiha ni a, kasra ni i, wau ni u. Kwa hiyo vitu kama hivyo au shede kwa hiyo kwa Kichina niseme utembelee channel za YouTube, teach yourself, utaweza kuelewa. Bwana Joseph Sinda, asante kwa swali lako. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nina program ya Kichina, nina program nikimaliza Kijerumani, Kifaransa na Kitaliano, nikimaliza kozi hivi vitabu nikivimaliza kozi zake za kusoma, basi nitarudi Kichina. Swali jingine Bwana Sinda, nimependa kuuliza, napenda kuuliza maswali. Tupeane moyo. Duniani tupo kupeana moyo. Kwa hiyo YouTube channel, hizi YouTube channels mbalimbali ni utajiri mkubwa sana, ni utajiri mkubwa sana. Na ukitaka kwa mfano kujifunza lugha ya Kiarabu, channel ambayo ningerecommend ni channel ya mama huyo namtaja, Maha Yakubu. Ni Mpalestina, Mwarabu, Mkristo aliyeolewa Italia. Ni mwalimu pia, professor huko, professor.